Kwenye mechi tano za back to back kwa mwezi Februari, Simba imeshinda mechi 4, imetoa sare moja, imekusanya jumla ya alama 13 kati ya 15, imefunga jumla ya magoli 8, imefungwa goli moja pekee katika sare ya 1-1 dhidi ya Azam. Katika ugumu ule wa ratiba, hiki kilichovunwa na Simba ni kikubwa na kinastahili kupewa pongezi. Hiki kinatoa dalili kuwa kocha Abdelhak Benchikha anaendelea vizuri katika kuhakikisha Simba inakuwa timu bora zaidi ya ilivyoikuta. Kama ulikuwa humwelewi vizuri kocha Benchikha, naomba leo nikueleweshe zaidi kwa kutumia jicho la kiufundi. Leo nitakuonyesha ni nani mchezaji muhimu sana kimbinu pale Simba chini ya kocha Abdelhak Benchikha. Kila mchezaji katika timu ana umuhimu wake, lakini kuna yule mchezaji ambaye mbinu za kocha zinaegemea kwake. Kiulinzi au kiushambuliaji, mchezaji huyo huwa muhimu katika kuhakikisha timu inapata matokeo chanya kila mchezo. Wachezaji wa aina hii, makocha wengi hupambana kuhakikisha wanakuwa zaidi ya mchezaji mmoja ili kuleta ubora sawa pindi mmoja anapopata majeraha. Azam FC, timu inayopenda kuanzisha mashambulizi kuanzia kwa golikipa wake, mchezaji wake muhimu zaidi ni Yahya Zaidi, ambaye amekuwa na ubunifu mkubwa kuhakikisha kunakuwa na smooth build up kutokea nyuma. Bila yeye, Azam iko hatarini kiulinzi na kiushambuliaji pia. Juventus ya mzee Maurizio Sarri ilikuwa ikicheza kwa kumwangalia Cristiano Ronaldo. Sarri alihakikisha wachezaji wengi wanacheza kwa kumzunguka Ronaldo. Hii ilimfanya Ronaldo kufunga magoli mengi bila kutumia nguvu nyingi. Barcelona ya Pep Guardiola na makocha wote ilikuwa mabegani kwa Lionel Messi. Ukitaka kuizuia Barcelona ya kipindi kile, kwanza hakikisha unamzuia Messi kufanya maajabu yake.
Je, kwa Simba ni nani ukimzuia basi Benchikha lazima akune kichwa?
Je, ni Saido, ni Chama au Fredi?
Hapana.
Katika mechi tano zote za Simba za hivi karibuni, mbinu mama ya Benchikha ni ya kutengeneza faida ya kinamba katika ukanda mmoja, hasa ukanda wa pembeni, ili kuyaweka maeneo ya katikati kuwa wazi zaidi. Shabalala kushoto, Kapombe kulia, kisha juu yao kuna Kibu Dennis kulia au kushoto. Kibu Dennis ndiye key player wa Simba kwa sasa. Kocha Abdelhak Benchikha anamtumia kuhakikisha Simba inapata matokeo chanya kila mchezo. Twende nikuonyeshe Kibu Dennis hufanya kazi gani. Katika mechi dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Geita Gold na dhidi ya JKT Tanzania, Kibu Dennis ametimiza majukumu yake katika ubora mkubwa hata kuipa timu matokeo. Alipokuwa na mpira pembeni mwa uwanja kulia au kushoto, alihakikisha anakuwa na kasi ya kwenda mbele. Alijitahidi kuwaonyesha wapinzani kama yeye ni mchezaji hatari, mchezaji anayepaswa kukabwa na mchezaji zaidi ya mmoja. Uhatari wa Kibu Dennis ulimfanya anapokuwa na mpira wachezaji watatu wa upinzani kulazimika kwenda kumkaba. Huu ndio mtego wa Benchikha. Benchikha anataka wapinzani walazimike kwenda wengi pembeni mwa uwanja kwenda kumdhibiti Kibu Dennis ili eneo la kati liwe wazi. Mfano mzuri ni goli alilofunga Saido kule Kigoma au alilofunga Chama dhidi ya JKT ni matokeo ya Kibu Dennis kuwalazimisha wapinzani wamfuate pembeni mwa uwanja. Kumfuata kwao kulimfanya Saido, Chama na Kanouté kuwa huru katikati. Matokeo yake ni kuandika goli lililodumu kwa dakika zote 90. Benchikha anajua fika kuwa Kibu Dennis hawezi kumudu jukumu zito kama hili peke yake, na ndio maana mara nyingi humwekea backup ya mabeki wa pembeni, yani Shabalala, kupanda hadi juu kuungana naye. Lakini pia Saido Ntibazonkiza currently amekuwa accelerate pembeni mwa uwanja huku Chama akibaki katikati karibu na 18 ya mpinzani. Acha tupozi hapa kidogo.
Kwa nini Benchikha anataka eneo la kati liwe wazi?
Katika mechi dhidi ya JKT Tanzania, Kibu Dennis alipokuwa na mpira pembeni, kiungo wa ulinzi, winga na beki wa pembeni wa JKT walilazimika kushafo kumkaba Kibu Dennis. Hii lilifanya eneo la kati kuwa wazi kwa maana wachezaji wa JKT walikuwa wachache kinamba, na hii iliwapa nafasi Sadio Kanouté kupanda juu zaidi, Clatous Chama kuwa huru zaidi katika eneo kubwa la wazi, na wakati mwingine Shomari Kapombe alijikuta anaweza kuyafikia maeneo ya hatari ya JKT Tanzania. Chama tunajua sio mchezaji aliye haraka kwa mwendo, maana yake akipata mpira anahitaji muda kidogo wa kufanya zile locomotive feints kabla ya kufanya maamuzi. Ili kumtumia kwa faida mchezaji kama Chama, unatakiwa kutengeneza mazingira kama haya. Chama akiupokea mpira akiwa hapa tena huru, anakuwa na machaguo makuu mawili. Kwanza ni kupiga final killing pass ya kuasisti goli kama ambavyo alifanya dhidi ya Tabora United, lakini pili, anaweza kufunga mwenyewe kama ambavyo alifanya dhidi ya JKT Tanzania. Mbinu hii ndio inayomfanya Chama na Sadio Kanouté kuwa wachezaji hatari zaidi kwa Simba kwa sasa kuliko hata wakina Fredi na Pa Omar Jobe. Ukitaka kuitesa Simba basi hakikisha unaidhibiti katika maeneo ya pembeni. Usijisahau, wakitengeneza faida ya kinamba pembeni, hakikisha unaenda nao huku katika eneo lako la kati, ukiongeza makali zaidi kwa kuzuia mipira isitoke kwa Kibu Dennis kuja katikati ya uwanja. Kama huja subscribe, huenda ikawa ndio video yako ya mwisho kuiona kutoka kwetu. Kwa wewe uliyekwisha subscribe na kupongeza na nakuahidi utaendelea kupata video zetu kila siku. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Baada ya kufanya utafiti wa kina, kituo cha tiba cha Pellegrino Investment Sanitarium Clinic wamekuja na dawa za asili zilizothibitishwa na zenye uwezo wa kutibu magonjwa yote sugu na magonjwa ya kawaida kwa 100%. Watu wote waliotembelea katika kituo chetu wamepona kabisa na kupata suluhisho la matatizo yao. Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tunatibu kwa uhakika matatizo ya uzazi kwa wanawake na wanaume. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi, na pia tunaunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, tezi dume, matatizo ya kupooza na tunaongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya Goba, karibu na Masana Hospitali. Songea mjini tunapatikana Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana jengo la Molel karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205 ghorofa ya pili.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.